Pointi yangu ni hii hapa.
Huna mbegu za kiume.
Kwa uthibitisho gani?
Zamani nikiwika tu kidogo kitu kinaitika.
Sasa unafikiri maana ya ndoa ni ipi hapa?
Jibu lake ni hili.
Na hii ni adhabu toka kwa Mungu.
Basi nenda kafikiria tena upya.
Wewe ni bwege.
Nina mimba yako.
Ni nani aliyekuambia ushike mimba?
Basi kama hutaki mimi nizae, niache nikafanye kazi.
Nimesema sitaki.
Akitolewa mimba kwa lazima.
Kuzaa tutaki.
Usinitumbulie macho mimi wewe.
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Umekuwa ni kidume, eh? Kidume unaweza kuongea na mimi chochote, si ndivyo?
Lakini pia hii si mara yako ya kwanza wewe kupokea taarifa za ujauzito kwa namna hii. Kulikoni?
Mimi sina kitu kingine cha kuongea.
Kaa kimya.
Lakini habari ndio hii.
Piga simu sasa hivi, sio jambo la kusubiri.
Hello?
Uko chini ya ulinzi.
Nimesema sitaki.
Yaani wewe usipate pressure kuhusu maskari.
Kama kuna mtu anakushauri hivyo, hujua anakudanganya sana.
Utakuja kujutia huo uamuzi wako.
Bwege nini wewe?
Sijakosea kama nitakuuliza.
Mimi sihitaji mke wangu mtu wa kizazi.
Babu we. Nalea mtoto miezi hii.
Nimekwambia kimya.
Yaani yule mwanamume ni mjinga eh.
Ina maana mke kwako wewe ni kama chombo cha kustarehe tu.
Kabisa.
Sasa kwa nini tusikupe fursa ya kuishi bila ya wasiwasi?
Kivipi sasa?
Ulishawahi kumpa ujauzito mwanamke yoyote?
Yaani huku ni kuingilia faragha yangu mimi.